Nadhiri ni ahadi ambayo mtu anaiweka mbele za Mungu kwa ajili ya uhitaji wa kitu au jambo fulani ambalo analihitaji kutoka kwa Bwana. Nadhiri ni ahadi ambayo mtu anaiweka mbele za Mungu kwa ajili ya uhitaji wa kitu au jambo fulani. Lakini nadhiri pia ni kama makubaliano kati ya wewe na Mungu, na kile unachotamka kama ahadi mbele za Bwana, ufahamu kwamba si chako tena, ni cha Bwana ukisha kitamka. Kwa maneno mengine, nadhiri ni sadaka ya hiari ambayo mtu anaahidi mbele za Mungu kwa kinywa chake mwenyewe. Ni sadaka ya hiari ambayo mtu anaiahidi mbele za Mungu kwa kinywa chake mwenyewe. Nakuta mtu anapita kwenye jambo fulani, asema kama Bwana atanifanikisha katika jambo hili, nitamtolea hiki ama kile. Kama Bwana atanipatia mtoto, nitafanya hiki ama kile. Kama Bwana atanipatia mchumba, nitafanya hili ama lile. Ni sadaka ya hiari, sio ya lazima. Ni sadaka ya hiari ambayo mtu anaiahidi kwa kinywa chake mwenyewe mbele za Mungu. Ni sadaka ya kipekee sana, ya hiari kabisa, na unaitamka wewe mwenyewe mbele za Mungu kwa kinywa chako wewe mwenyewe. Unaweza ukasema pia ni maneno ya ahadi ambayo mtu anayatamka mwenyewe mbele za Mungu. Ni maneno ya ahadi ambayo mtu anayatamka mwenyewe mbele za Mungu. Lakini nadhiri pia tuweza tukasema kwamba ni kitendo cha mtu kuahidi kutoa sadaka ya hiari kwa kinywa chake mwenyewe ambayo anaweza kuja kuitoa baadaye. Ni sadaka ambayo ni ya hiari. Hasa nilieleza ni kwa nini Mungu anataka hataacha kuitaka hii sadaka ya hiari. Kwa nini Mungu hataacha kuitaka nadhiri ambayo umeahidi? Sababu ni kwamba nadhiri huwa inafunga nafsi ya mtu. Ukisha ahidi inakuwa imekufunga. Wakati mwingine Biblia inasema ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka halafu usiondoe. Ni afadhali usiweke. Unaweza kuona kwamba Mungu hakulazimishi. Faida ni nyingi za kuweka nadhiri, lakini pia madhara ya kuweka alafu usiondoe pia ni makubwa. Yakobo alitoka kule akiwa hana chochote, na huko anakokwenda hajui nini Mungu atakwenda kumfanikisha na kipi. Na ndio maana alipofika Betheli pale Luzu, Biblia inasema akaweka nadhiri. Alipoona kwamba kuna uwepo wa Mungu pale, alipoona kwamba Mungu yupo pale, akaweka nadhiri. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja kwa message, kwa simu, akawa ananieleza jinsi ambavyo Mungu amemfanikisha sana na amejibu maombi yake akiwa hapa Betheli. Bwana apewe sifa. Unaweza kuona pale ambapo uwepo wa Bwana upo, kama Yakobo alivyofanya, akaweka nadhiri. Anaposema kama Mungu atanifanikisha kule ninakokwenda, maana yake alikuwa katika hali ambayo hajafanikiwa, hana fedha, hana magari, hana nyumba, hajaoa, tena anakimbia basi, pengine ana nauli tu ya kukimbia na mambo mengine kama hayo ya ukimbizi. Anasema Bwana akinifanikisha katika kila atakachonipa, sio akinifanikisha katika fedha, Bwana katika kila atakachonipa nitamtolea yeye sehemu ya 10. Ilikuwa nadhiri ya ajabu sana. Na Mungu anapotazama anaona ameshapata kitu kwa huyu mtu kabla mtu mwenyewe hajapata. Kwa sababu nikimpa chochote atanitolea. Chochote kile. Nikimpa atatoa. Nikimpa nyumba atatoa. Nikimpa shamba atatoa. Nikimpa mifugo ng'ombe atatoa. Nikimpa mbuzi atatoa. Nikimpa kondoo atatoa. Nikimpa mavazi atatoa. Nikimpa fedha atatoa. Nikimpa dhahabu atatoa. Katika kila atakacho. Yaani Bwana amepata. Na angalia haya maneno ya Yakobo ni ya kipekee kidogo, kwa sababu hayajifungi katika kitu kwamba Bwana akinipatia fedha nitatoa fungu la 10. Hayajifungi katika kila atakachonipa. Huyu mtu ni mtu ambaye anajiandaa kwa utajiri, anajiandaa kwa mafanikio makubwa. Kwa nini? Kwa sababu ukishamwambia Bwana katika kila utakachonipa, inabidi Bwana aangalie kila kilicho chema akupe, kwa sababu katika hivyo utatoa. Bwana apewe sifa. Yakobo alifanikiwa, alipita Luz, akaenda kule akatafuta kazi, na kazi aliyokuwa anafanya alikuwa tu anachunga mbuzi, kondoo za mtu. Lakini angalia katika kazi ile alifanikiwa sana. Ni kazi ambayo aliifanya kwa miaka 20. Jaribu kufikiri. Lakini kilichomfanikisha ni nini? Nadhiri. Na ndio maana hata kule mbele utaweza kumuona huko kwenye kazi kuna mambo anafanya mengine yanaonekana kama udanganyifu ama chote, na inaonekana kama anafanikiwa. Lakini kinachomfanikisha nini? Nadhiri. Mungu anajua nikimpa mbuzi atanipa, nikimpa kondoo atanipa, nikimpa dhahabu atanipa, nikimpa atanipa. Hana tatizo kwenye kunipa, atanipa. Na ningekuwa nafundisha habari zake ningekuonyesha jinsi ambavyo alikwenda na wakati anarudi na mambo mengine. Kuna mahali ambapo Mungu alikutana naye akamwambia rudi tena katika Betheli, pale ambapo Bwana alikutokea na kusema na wewe na mambo mengine. Alikuwa anataka kumkumbusha kwamba usisahau. Bwana apewe sifa. Lakini nikupa mfano wa pili wa Yefta ambaye ushindi wake katika vita. Yefta alipata ushindi katika vita na mambo mengine, lakini ushindi wake ulifanya nadhiri aliyoweka ilikuwa ni ngumu, yenye utata, lakini ilibidi aitimize, kwa sababu nadhiri lazima iondolewe. Ilibidi aitimize kwa gharama kubwa sana, lakini ilibidi atimize. Kwa nini? Kwa sababu nadhiri hatutakiwi kuiacha bila kuiondoa. Zile ahadi ulizoweka za vyombo, za ujenzi, za zile ahadi ni mitego, imekaa sababu umetoa mbele za Bwana na zinakusubiri. Baada ya ibada juzi, mtu mmoja kaja akawasiliana na mimi, tukawa tunaongea mambo mbalimbali. Akaniambia, leo nimegundua kitu ambacho kinanifanya kumbe kuna watu wanafanikiwa sana na kuna watu hawafanikiwi. Mimi ni mmoja wa watu ambao sijafanikiwa sana, lakini nimegundua tatizo lilipo leo. Nikamwambia okay, umegundua wapi? Akasema tatizo liko kwenye nadhiri. Nikamwambia wow. Akasema niliahidi ujenzi, niliahidi sijui kwenye vyombo, sijui niliahidi kwenye nini, sijui nimeahidi kwenye nini. Yaani kila mahali nimeahidi, alafu kila mahali sijalipa. Kwa hiyo mchungaji, naomba uniombee. Akasema okay, kukuombea nitakuombea, lakini umesikiliza nimesemaje hapo? Nadhiri haziondoki tu kwa kuombewa. Bwana asifiwe sana. Maana yake nini? Utoe. Uzuri wa nadhiri ni kwamba wa ahadi kama hizi za ujenzi, za vitu kama kanisani na mambo mengine. Uzuri ni kwamba kama ni 50,000 umeahidi, mmewekewa utaratibu na wewe umeenda na ule utaratibu kwamba labda kila mwezi utatoa labda 10,000 ama 20 kulingana, toa tu kidogo kidogo vile, ondoa zile nadhiri, usiache. Lakini nikupa mfano mwingine wa Hana. Hana mama yake Samueli alikuwa na kitu tumboni, watoto walikuwepo tumboni, Kile ambacho anahitaji alikuwa nacho, lakini hakupata kwa muda. Na unajua alikuwa anakwenda ibadani, alikuwa anasali, alikuwa anatoa sadaka, alikuwa anafanya vitu mbalimbali, ibada zilikuwa kila wakati wa kusali, alikuwa anakwenda, lakini bado hakupata kile ambacho anakihitaji. Na niliwapa mfano kanisani, weza wakawepo watu wengi na wakawa na mambo mengi wanahitaji. Unaweza kuwa unahitaji mtaji wa biashara, unaweza kuwa unahitaji fedha kwa ajili ya kilimo, unaweza kuwa unahitaji, kuna mahitaji mengi unayo, na pengine umeyaombea hujapata majibu. Hana pia alishaomba sana. Hilo swala la mtoto si kwamba ameanza kuliombea pale. Pale panawekwa katika maandiko kwa sababu ni mahali ambapo alipoweka nadhiri ndipo muujiza ule ukatokea. Kabla hajaweka nadhiri ulikuwa hukutokea. Ndio maana nasema zina faida. Kwa hiyo Hana ni mfano mzuri, na kila mahali masomo yanayohusisha nadhiri yakifundishwa, habari ya Hana itatajwa, kwa sababu kile alichokuwa anahitaji alikuwa nacho, lakini hakukipata kwa wakati mpaka alipoweka nadhiri. Na ndio maana leo nimepanga kukuambia kitu hicho ambacho ni muhimu sana, kitakusaidia. Kila jambo lililokwama katika maisha yako na ambalo hupati upenyo, ambalo humuoni Mungu, yani limekwama, umehangaika, umepanda, umeshuka, umepanda, umeshuka, haliwezekani, halijatokea, wala usijali, weka nadhiri. Bwana apewe sifa. Weka nadhiri. Ndio maana nakwambia ina uzuri wake. Mara nyingi ukiangalia upande wa matatizo utasema siweki tena, lakini kwenye faida zake sasa, watu wamefanikiwa sana katika maandiko kwa sababu ya kuweka nadhiri. Watu wamepata upenyo sana kwa sababu ya kuweka. Na nadhiri si kitu kigumu. Chochote utakachonibariki nitakutolea fungu la 10. Sasa hiyo nadhiri ugumu wake uko wapi? Ndio maana Yakobo alifanikiwa. Vitu 10, kimoja ni cha Bwana, unapeleka kwa unabaki na vitu 9. Sasa ugumu uko wapi? Hakuna ugumu. Labda tu roho za kichoyo ndio zikiingia pale zitakwambia ni jambo gumu, haliwezekani, usiweke. Hapana. Kitu rahisi, ukipewa vitu 110 unapeleka kwa Bwana. Kitu rahisi kabisa. Kitu rahisi, 90 unavitumia wewe. Ukipewa 100,000 10,000 unapeleka kwa Bwana. 90,000 unatumia wewe. Kitu rahisi kabisa. Weka upate upenyo utoke. Na nilikueleza juu ya Yona kama mfano mwingine pia. Yona alikuwa ndani ya tumbo la samaki. Tumbo la samaki lile hakuwa na mlango wa kutokea. Hakuwa na jinsi ya kutoka. Kwa akili zake haikuwezekana. Na tumbo la samaki yanaweza ikawa majaribu, zinaweza zikawa shida, inaweza ikawa mikosi, inaweza ikawa umasikini, inaweza ikawa laana za familia, mambo ya ukoo na chochote ambacho kinakukabili, lakini ni kitu kigumu. Yona angefia pale. Kuna shida zinawakabili watu mpaka unataka kufia huko. Sasa kwa nini ufie huko? Yona akajua tu pale. Angalia, anasema mambo mawili. E Mungu, nitakushukuru, nitaingia hemani mwako kwa nyimbo za shukrani, nitakushukuru mbele za watu wote, nitaziondoa nadhiri zangu. Ana nadhiri aliweka, na sasa anaweka nadhiri nyingine ndani ya tumbo la samaki. Hii nadhiri ya ndani ya tumbo, anasema nikitoka hapa nitakushukuru, lakini nikitoka hapa nitaziondoa nadhiri zangu. Anaweka nadhiri nyingine ya kuondoa nadhiri alizowahi kuweka. Bwana asifiwe sana. Na Mungu aliposikia hilo tu, mstari unaofuata unasema Bwana akasema na yule samaki akamtapika Yona pwani. Asingeweka hiyo nadhiri ambayo ameweka, angefia pale. Angefia pale. Yaani angefia pale ndani ya tumbo, kwa sababu hata upumuaji na ulaji wa chakula ulikuwa unapoteza mwelekeo wa kawaida, kwa sababu yuko ndani ya tumbo la samaki. Angefia pale. Lakini angalia nadhiri aliyoweka: nitatoa shukrani mbele za watu, nitaondoa nadhiri. Bwana akasema na samaki, kamtemba Yona pwani. Unaweza kuwa kwenye matatizo, usikae tu kwenye matatizo ukafia kule.
Usikae tu huko. Yaani unataka kufia huko, unakaa tu huko kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Toka huko. Mwambie Bwana, ukinitoa hapa takutolea sadaka ya shukrani. Kwani kina ugumu gani? Kama ulikuwa ufe ukatoka salama. Ukinitoa hapa nitaziondoa nadhiri zangu ambazo nilikuwa nimeziacha. Yona akapata upenyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo kuweka nadhiri na kuondoa ni moja ya sadaka kubwa za kibiblia zenye nguvu ya kufanya mambo makubwa ya ajabu na kushangaza kwenye maisha yetu ya kila siku. Kuweka nadhiri na kuziondoa ni moja ya sadaka kubwa za hiari katika Biblia zenye uwezo wa kufanya mambo makubwa na ya kushangaza kwenye maisha ya watu. Weka nadhiri, weka kabisa, nataka nikwambie, weka, wala usiogope kuweka, weka, kwa sababu uzuri wa nadhiri ni kwamba Bwana akikupa utafanya. Kama hajakupa unaongea naye, hujanipa ndio maana sijafanya. Weka nadhiri, utoke kwenye matatizo, kwenye shida, kwenye taabu. Unaweza ukasema, Bwana ukinibariki katika maisha yangu nitafanya hiki, nitafanya kile. Umesikia kuna makanisa ambayo tunafungua huko vijijini na mambo mengine. Ukinibariki katika maisha yangu, sehemu ya 10 au ya 20 nitakuwa ninatoa kwa ajili ya hizo huduma. Umemwachia hiyo kazi. Akikubariki unatoa, unapeleka ili baraka ziendelee. Hajakubariki una sababu, unanyamaza. Hujanipa ndio maana sijatoa. Kwa hiyo madhara ni mengi. Ukiweka usipoondoa, kwanza unahesabika kuwa mpumbavu mbele za Bwana. Tulisoma hilo andiko la Mhubiri 5:4-5. Unahesabika kwamba mpumbavu mbele za Bwana. Pili ni dhambi. Kuweka nadhiri na kuto kuiondoa, Kumbukumbu 23:21-23, Kumbukumbu la Torati 23:21-23 inasema ni dhambi. Hii ni madhara makubwa. Lakini jambo la tatu kama sehemu ya madhara ni laana. Malaki 1:14 inasema kwamba ni laana. Kuna watu wamefanikiwa sana, nimekwambia, kwa sababu ya nadhiri. Kuna watu hawajafanikiwa na wamekwama katika mambo mengi kwa sababu pia ya nadhiri kutokuondoa. Kwa hiyo ni laana. Lakini madhara mengine kwenye madhara la nne ni mtego ambao mtu anakuwa amejitegea mwenyewe. Mithali 20:25 ni mtego ambao mtu anakuwa amejitega yeye mwenyewe. Yaani unajitegea mtego halafu unaingia mwenyewe, unakamatwa. Lakini jambo la tano ambalo ni kama madhara, inaleta hukumu kwa mtu ambaye amehusika kuweka hiyo nadhiri. Inaleta hukumu. Kazi za mikono yako, Biblia inasema kazi za mikono yako zinaingia kwenye uharibifu. Kazi za mikono yetu, zile kazi unazofanya, zile ambazo zinakupa kipato, zile ambazo zinakusaidia kwenye maisha, zinaingia katika uharibifu. Okay, sawa. Sasa jioni ya leo niendelee tena nieleze faida za kuondoa nadhiri zako ulizoweka mbele za Mungu. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 2. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 2. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 2, tutasoma pale mpaka mstari wa 6. Karibu. Kwa sauti kidogo.
Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Kwa hiyo maneno yako yawe machache. Mungu uko mbinguni, wewe uko chini. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, usichelewe, usipoteze muda. Kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu wanaoweka halafu wanachelewa, wanaoweka halafu hawaondoi, wanaingia kwenye kundi la wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoweka nadhiri. Ndiyo, ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako. Ndiyo, kwani Mungu akukasirikie sauti yako. Asante sana. Na kuiharibu kazi ya mikono yako. Sasa hapa mahali ni maandiko tumesema mistari kadhaa kwa makusudi, kwa sababu kuna faida nyingi zinatokea pale. Biblia inasema hivi, Mungu atasikia sauti yako uombapo. Angalia hayo maneno yanasema, usiseme hayo maneno ya ovyo ovyo na kuweka hizo nadhiri ambazo huondoi. Kwa nini? Kwa sababu utafanya Mungu akasirikie sauti yako. Maana yake ni nini? Utakaponena kitu mbele za Mungu, utakapokuwa labda kwenye maombi, utakapokuwa labda kwenye ibada, utakapokuwa unamsifu Mungu na kumtukuza, yani maneno yako yatakuwa kama kelele mbele za Mungu ikiwa hujaondoa nadhiri. Lakini kama mtu anaondoa nadhiri zake, ikiwa kinywa chake, maneno yake hayajakasirikiwa mbele za Bwana, maana yake nini? Katika faida ambazo nataka nikupe, Mungu atasikia yale mambo unayomuomba. Ikiwa ni mtu ambaye unaahidi na unaondoa nadhiri, uombapo chochote kile, Bwana anasikia kwa haraka. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni faida ambayo ni kubwa. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukizungumza na Mungu juu ya mambo mbalimbali. Angalia kwa mfano Hana, ambaye nimekupa mfano muda mfupi uliopita. Hana kabla hajaweka nadhiri, maneno yake yalikuwa ya kawaida tu, maongezi yake yalikuwa kawaida, maombi yake yalikuwa ya kawaida, na alikuwa ni mtu wa kawaida ambaye anakwenda ibadani kusali, na lakini zaidi ya yote anatoa sadaka. Na angalia hata sadaka zake zilikuwa sadaka nzuri. Utasema kwa nini? Mume wake alikuwa anampa mara mbili ya mke mwingine, na mpaka anamwambia yule baba, Hana, kwa nini uso wako umekunjama? Kwa nini huna furaha? Kwa nini huli chakula? Kwa nini? Mbona nakupa sadaka mara mbili ya mwingine? Mbona? Na Hana anasema, unajua mimi sina mtoto. Mume anamwambia, mimi unavyoniona mume wako nakupenda tu kama ulivyo, hata kama hujapata mtoto bado nakupenda, lakini zaidi ya yote mimi mume wako ni bora kuliko hata watoto 10 ambao unahitaji. Yalikuwa ni maneno ya kutia moyo huyu baba anamwambia Hana ili moyo wake utulie. Na Hana alikuwa anakwenda ibadani na anatoa sadaka na anapeleka maombi mbele za Bwana. Mwaka, Biblia inasema mwaka kwa mwaka. Usifikiri ule ni mwaka wa kwanza walipokuwa wanakwenda kuomba pale. Mwaka kwa mwaka ilikuwa ni kawaida. Mwaka kwa mwaka ilikuwa anakwenda, anasali, anarudi kama alivyo. Anakwenda, anasali, anarudi kama alivyo. Anakwenda, anaomba, anarudi kama alivyo. Hakuna mabadiliko.
Lakini wakati huu Hana akaamua liwalo na liwe, mabadiliko lazima yatokee. Haleluya. Tufike mahali tuamue. Kuna aina ya maisha ambayo tunaishi, lazima ufike mahali uamue, useme nimeamua liwalo na liwe, umaskini basi, nimeamua liwalo na liwe, akukandamizwa basi, nimeamua liwalo na liwe, kukosa mtoto basi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana nikakwambia Jumapili, Hana akaangalia fursa zilizopo kanisani. Eli mwenendo wake wa uongozi ulikuwa na shida kidogo. Lakini pia watoto wake walikuwa hawaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo Hana akaangalia ile fursa iliyoko pale kanisani kwa haraka, akajua hapa anahitajika nabii, hapa anahitajika mtumishi wa Mungu, hapa anahitajika, kuna chombo kinahitajika kwa ajili ya kazi yake, hapa kuna mtu ambaye anahitajika atakaishi katika maisha matakatifu na kuliongoza taifa. Hana akaiangalia hiyo fursa, na alipoiona mbele za Bwana akasema, Bwana, niko mbele zako, utakaponipa huyo mtoto, huyo mtoto nitakupa wewe, akutumikie wewe siku zote za maisha yake. Haleluya. Haleluya. Wakati anayaongea hayo, mbingu inafunguka. Wakati anayaongea hayo, tumbo la uzazi linafunguka. Wakati anayaongea hayo, vile vilivyozuia asipate mtoto vinaachia. Nadhiri itakupa upenyo. Na sikilizeni, pale ambapo mmekwama kwenye jambo lolote, jioni ya leo nikwambie, wekeni nadhiri sasa mpokee. Haleluya. Weka nadhiri. Weka nadhiri upokee. Ndio maana nikwambia ina faida. Aliangalia hiyo fursa akajua hapa wanahitajika watendakazi kwenye nyumba ya Bwana watakaomcha Mungu. Hapa wanahitajika watu. Akasema, Bwana, huyo mtoto nitakupa. Aliposema tu mbingu zikafungua. Mahali ambapo amekwenda kuomba mwaka kwa mwaka, kama vile ambavyo wewe unaweza ukasema nimekaa kanisani mwaka wa 5 huu, mwaka wa 6 sijapata hiki, sijapata kile. Kuna mtu kaja juzi, kaja juzi ile, ana mwaka mmoja miwili, keshapata hiki, keshapata kile, wewe hujapata. Mwaka kwa Hana alikataa. Lazima tufike mahali tukatae hizi hali ambazo zinatutesa, hizi hali ambazo zinatuka, lazima tufikie mahali tukatae, tuseme sasa mateso basi, sasa umasikini basi, sasa kukosa amani kwenye familia basi. Sasa lazima ufike mahali ukatae. Si kwamba wewe umeumbwa uishi maisha ya makandamizo tu na shida tu. Hapana, hapana. Mungu hakusudia vile. Tulipoumbwa hakusema kwamba baadhi yenu mtamiliki na kutawala, baadhi yenu mtaishi kwenye shida na mateso na taabu. Hapana, alipoumba mwanadamu, Adamu na Hawa, alipowaumba akawaambia nendeni mkatishe mti mkamiliki na kutawala. Basi haya mengine huko mbele yameletwa na shetani na vitu kama hivyo. Kwa lazima tufike mahali kuna hali tuzikatae. Haleluya. Umesikia nilichosema? Hana alifikia mahali, umri unakwenda, uzee unakuja, uko kwenye familia ambayo unanyanyasika. Ni kweli mume anakupenda, lakini mke wa pili anasema vibaya. Ni kweli mume anakupenda, lakini watoto wa mke wa pili wanasema vibaya. Jaribu kufikiri maneno gani walikuwa wanasema kiasi cha yeye kwenda kulia mbele za Mungu. Walikuwa wanasema kitu gani? Walikuwa wanamnyanyasa. Walikuwa wanasema hilo, wanasema liangalie, linakula tu chakula, hamna kitu hapa, na mambo mengine. Labda atatumia na hizi lugha za sasa, wasema ana kazi yake ni kujaza tu choo. Maneno mengi yalisemwa, lakini Hana alifika mahali akaamua, akakataa. Haleluya. Na unajua alipokataa ile ibada, ni ibada ya ajabu ambayo alifanya. Haisemi walipokuwa katika kusanyiko na umati wa watu na mambo mengine, inawezekana watu wengine walitoka. Haya, alitafuta maombi ya kipekee. Labda kuhani Eli tu alikuwa kwenye kiti pale, anaangalia angalia vitabu vyake, anaangalia angalia mafaili yake, anaangalia angalia chochote kile. Labda kuhani Eli Alikuwa tu pale anaangalia vitabu vyake na mambo mengine. Biblia inasema Hana akaja pale madhabahuni. Sijui kama ni kwenye kona pale au ni pale katikati au ni kwenye kona kule, na wala sijui kama ni kwenye hii madhabahu hapa kwenye mimbari alikuja. Biblia inasema akaumimina moyo wake kwa Bwana. Na angalia haya maombi, aliomba Hana mpaka maneno yakapotea. Yaani ilikuwa ukimtazama unachojua kuna kitu anaongea ni mdomo tu unatikisika. Angalia ni maombi ya jinsi gani hayo. Aliomba, alisema mpaka akawa ananyanyua mdomo tu. Huyu mzee akiwa anamtazama pale, Biblia inasema akafikiria, akaona huyu dada amekuja nyumbani mwa Bwana akiwa amelewa, au amekuja nyumbani mwa Bwana akiwa labda alimfuata, labda alimgusa kidogo hivi ili apate kumtuliza, labda alimgusa. Na Hana akijua kabisa niko na mchungaji hapa kanisani, niko na labda askofu hapa kanisani, niko na, ilibidi dada watu atulie kwenye maombi kidogo ili asikilize mchungaji anataka kusema nini. Alipo akamwambia, binti, achana na mambo ya ulevi. Achana na mambo ya ulevi. Umekuja kwenye nyumba ya Bwana ukiwa umelewa. Inakuwaje na mambo mengine? Akasema hivi, usimdhanie mtumishi wako, usimdhanie mjakazi wako kwamba ni mwanamke asiyefaa. Niko hapa nimeumimina moyo wangu mbele za Bwana. Haleluya. Si kama unavyofikiri. Angalia, kwa upande mmoja nimekupa picha hiyo. Wacha nikupe picha nyingine ambayo inaweza kukuonyesha watu walimaanisha walipotaka kutoka katika vitu, katika mambo fulani, walimaanisha. Sikiliza nikwambie, kuna roho ambazo tusipoamua kutoka, usipoamua zitakukandamiza, kwa sababu ziko kwenye familia, ziko kwenye koo zetu, ziko kule ulikoolewa, ziko kule ulikotoka, ziko kule kwenye jamii, ziko zinafuatilia. Yaani usipoamua. Hana aliamua. Ngoja nikupe picha nyingine ya pili ambayo nitaka nikupe. Kwa nini Eli aliona kwamba huyu mama amelewa? Picha ya kwanza nimeshakupa. Ngoja nikupe picha ya pili. Walevi unawafahamu. Mtu ambaye amelewa kupindukia, labda anatembea akiyumba barabara nzima namna hii, labda anakwenda hatua mbili anaanguka chini, baadaye ananyanyuka tena kwa shida kidogo. Akinyanyuka kata amesimama hivi, hajapiga hatua, anayumba, aende mbele au arudi nyuma, na ghafla anapiga hatua mbili mbele, anaanguka huko kwenye mgomba au kwenye kahawa. Mlevi huyo. Angalia huyu mzee anamtazama Hana mpaka anafikiri amelewa. Ni maombi ya jinsi gani ambayo alikuwa anafanya? Maana yake ni kwamba inawezekana Hana kanisa zima lilikuwa halimtoshi kwenye hayo maombi. Haleluya. Umesikia ninachosema? Yaani inawezekana labda alikuwa ni hivi tu, Baba unisaidie, mara kaanguka chini, naomba unisaidie, ni kilio kisicho cha kawaida, mara amesimama, mara anaangukia vyombo kama hivi, naomba unisaidie, unisikie. Yaani Eli alipotazama hii mwenendo wa namna hii ni wa mtu ambaye amelewa tu. Kuna mienendo ukiitazama unajua hii ni mtu ambaye amelewa tu. Kama Paulo ambavyo aliwatazama Wagalatia akajua mwenendo anaokwenda nao hauwezi kwenda kawaida mpaka mtu awe amelogwa. Akasema ni nani aliyewaloga nyewe Wagalatia? Bwana apewe sifa. Haya maombi, inawezekana kanisa lilikuwa limtoshi, inawezekana viti vilikuwa vimtoshi. Akitembea anavuruga viti, anavuruga madhabahu, anavuruga, anaanguka chini, ni ziki zaga. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu anatafuta. Unapotafuta kitu, haya maombi, hata kungekuwa na watu wengi kiasi gani, hakuwa anaona aibu. Unafikiri alikaa anaona aibu kwamba baba, hivi nikiomba nahangaika, sijui watu watanionaje, hivi nikianguka watanionaje, au nikiwa ninalia watanionaje? Hamna. Huyu mama hakujali watu wanasemaje, watu wanamuonaje. Anachojali Kuna mahali anataka kutoka, hapo tu ndio anachojali peke yake. Haleluya. Hiyo ndio alijali peke yake. Yeye anachojali, atatokaje kwenye hilo tatizo, atatokaje kwenye hiyo shida. Na ndio maana Biblia inasema hivi, huyu mzee Eli akamwangalia huyu binti akasema, kama hujalewa, kama haya ni maombi kweli unaomba mbele za Mungu. Maana alivunja hata zile taratibu za liturujia, sio maombi ya kawaida. Maana mpaka Eli kaona ni jambo jipya, akaona kama kweli haya ni maombi unafanya mbele za Bwana, Bwana akujaze, Bwana akupatie haja ya moyo wako. Haleluya, haleluya. Na hilo neno lilipotoka tu kwa kuhani, hilo neno lilipotoka tu kwa mchungaji, Hana akamaliza maombi, akaondoka, akamaliza. Na ndio maana ngoja nikwambie, kuna mambo unahitaji kutoka kwa upande mmoja ama mwingine, lakini kwa upande wa pili uwe mwangalifu sana. Unahitaji neno la kichungaji pia katika changamoto na mambo unayopitia. Bwana apewe sifa. Aliomba, alilia, akasema mimi ni mwanamke mwenye uchungu moyoni, usifikiri kwamba nimelewa na uchungu moyoni, mimi sina mtoto, mimi ninahitaji na mambo. Alipokuwa anamwambia, alipomaliza, Eli akasema Bwana na akujaze upate kile ambacho unahitaji katika jina la Yesu. Alipomaliza, Hana naye akamaliza maombi akaondoka. Na alipoondoka tu akapata mtoto. Sasa akapata ujauzito na baadaye akapata mtoto. Mtoto huyu anaitwa Samueli. Ndio maana Samueli ni kati ya majina makubwa maarufu katika Biblia kwa sababu ya jinsi alivyopatikana. Lakini ambacho nakipenda katika habari hii ni kwamba baada ya Samueli kuzaliwa, watoto wengine nao wakazaliwa sasa bila kipingamizi. Kile kilichokuwa kinazuia kimeondoka. Kwa hiyo kama kimekwisha kuondoka, baadaye Hana akazaa watoto wengine wa kike na wa kiume, zigizaga, watoto wa kutosha kabisa. Kuna vitu katika maisha yako unahitaji kuvikabili ili vitoke. Vikishatoka, njia ya vingine inakuja tu kirahisi. Haleluya. Ndio maana unaweza ukahangaika sana kutafuta mtaji wa biashara na mambo mengine na vitu kama hivyo, unahangaika sana, hujui ufanye nini, hujui ufanye nini, unahangaika. Lakini siku ukipata tu kale ka mtaji ka biashara tu tap, wakati unafungua tu kale ka biashara hivi, tayari unashangaa mtaji mwingine unatokea huku, tayari unashangaa kuna mtu anakuita muwe share kwenye kitu fulani, kuna mtu anashangaa na mambo kama haya. Kuna wakati niliwaambia hapa, mimi sina fedha nyingi za kutosha wala za kutisha, lakini pia kama familia hatuna fedha hizo, na tuliwahi kupambana sana ili tununue kiwanja. Tuliwahi kupambana, tulipata shida sana ili tununue kiwanja. Ni changamoto. Sisi tulipata shida sana ili kununua kiwanja. Lakini nataka niseme ni nini? Baada ya kununua kiwanja kile cha kwanza, viwanja vingine vikafunguka, tunaitiwa viwanja vya kununua kila mahali kwa bei nafuu. Na sisi tunakataa, tunasema kama tunahitaji tunachukua, kama hatuhitaji tunasema hatuhitaji kiwanja kwa sasa. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nazungumzia? Kuna vitu vinaweza vikawa vinazuia hatima, baraka, mafanikio ama ushindi kwenye maisha. Kuna kitu ambacho kinazuia. Unataka ukikabili hicho tu kwa gharama zozote, ukikabili hicho tu kwa jinsi yoyote. Ukishafanikiwa kikatoka kile, milango mingine inafunguka. Bwana apewe sifa. Ndio maana nimekupa huo mfano, kwa sababu mimi naitiwa viwanja kila mahali. Kila siku napigiwa simu, kuna kiwanja kidogo. Nasema mimi sihitaji viwanja. Sasa lakini mchungaji, ukikitaka hiki tunakupa, hata utatulipa kidogo kidogo. Sitaki kuwa na hayo madeni. Kila kona, kila mahali. Kwa hiyo Hana alipomzaa Samueli, kila kitu kikafunguka. Kwa hiyo hii ni faida kubwa kabisa ya kwanza ambayo nilitaka ni uweze kuisikia. Mungu atasikia sauti yako unapoomba. Ni kitu ambacho ni muhimu. Kwa habari za Hana, kwa habari za Yona pia, nimeshakwambia habari zake. Yona pia sauti yake ilisikika ndani ya tumbo la samaki. Lakini kuna faida ya pili, kazi za mikono yako zitafanikiwa. Kazi za mikono yako zitafanikiwa. Na ndio unaweza kuandika pia malengo yako. Malengo yako yatafanikiwa katika jambo hilo hilo kwa ujumla wake. Ni muhimu tuweze kufahamu ya kwamba Wakristo tuna jinsi ambavyo Bwana anatubariki kwa jinsi tofauti. Bwana na jinsi ambavyo ni ya kutubariki kwa jinsi tofauti tofauti. Lakini kati ya baraka ambazo zimewekwa wazi katika maandiko ni kubarikiwa kwa kazi za mikono yetu. Hiyo ni baraka ambayo imewekwa wazi katika maandiko. Na kwa wanaoandika, andika hilo andiko, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8. Kazi za mikono yetu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kazi zile ambazo unafanya kama sehemu ya ajira zitabarikiwa. Lakini pia ukiingiza mkono wao katika kilimo, ukiingiza mkono wao katika mifugo, ukiingiza mkono wao katika biashara, ukiingiza mkono wako kufanya kitu, yani kuwe na kitu ambacho unafanya, hata ukiamua tu kuuza mchicha na mandazi, zitabarikiwa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba unaweza ukauza kitu kidogo ukapata fedha nyingi, lakini pia hutataabika sana katika ufanyaji huo wa biashara. Kama ni mandazi unauza, ukiweka hapo mandazi 50 yanakwisha yote, hakuna mandazi ambayo yanabaki na yanalala. Kazi za mikono zitabarikiwa. Na ndio maana kwenye ile andiko ambayo tulisoma mwanzoni anasema, kwa nini kumfanya Bwana akasirikie sauti yako na kuziharibu kazi za mikono yako? Unaona, usipoondoa nadhiri, kazi za mikono yako zitaharibiwa. Lakini kama ukiondoa nadhiri, kazi za mikono yako zitafanikishwa. Kwa hiyo hii ni faida ambayo ni kubwa na ni faida pia ya pili. Ibrahimu alibarikiwa sana, lazima tuweze kufahamu. Lakini Ibrahimu alibarikiwa katika maeneo tofauti tofauti ambayo alikuwa akifanya. Kuna vitu tofauti. Alibarikiwa kwa mifugo, alibarikiwa kwa dhahabu, alibarikiwa, angalia, hata visima vingi alichimba visima. Ngoja nikwambie kitu kipi ambacho chaweza ikawa kama ufunuo kwako. Biblia haisemi vile. Inasema Ibrahimu alichimba visima mbalimbali, ambayo hivi visima kuna wakati ambapo Wafilisti walivifukia na mambo mengine. Na baadaye mwanae Isaac alikuja kufukua baadhi ya visima. Lakini unajua uwezo wa kuchimba visima na vikakaa na maji, ninachotaka niseme ambacho nataka nikupe kama kitu kipya cha ajabu, inawezekana alifanya hiyo kazi kwa watu au miji ambayo ilitaka visima. Unaona huku kuna makampuni ambayo yanachimba visima vya maji sehemu mbalimbali. Ile uchimbaji wa visima ni fedha nyingi. Kuna visima vinachimbwa kwa mikono, wanachimba mpaka wakute maji. Ni fedha nyingi ili kutumia, lakini hazifiki zile za mashine. Kuna visima vinachimbwa kwa mashine, unawapa tu siku 3 ama wiki moja, wanaweka mashine, wanachimba na mabomba, wanapata maji. Ni fedha nyingi, milioni 15, milioni 20, yani ni kitu cha kawaida, ni fedha nyingi. Ninachotaka niseme nini? Ibrahim alikuwa na wafanyakazi wengi. Ibrahim alikuwa na mifugo mingi. Ibrahim aliajiri, alikuwa mpaka na jeshi, alikuwa na jeshi. Watu 300 aliwatuma wakati wa kumsaidia Lutu kule Sodoma na Gomora na mambo mengine wakati wa vita. Alikuwa na jeshi. Ninataka niseme nini? Yawezekana pia alichimba pia visima vilimuingizia hela. Ninachotaka niseme, kazi za mikono yetu, fanyeni kazi za mikono. Fanyeni tu. Inaweza ikaonekana ni kawaida. Hakuna mtu atakucheka kwa sababu unafanya kazi ya mikono. Kwa mfano huko watu wengi ni wakulima. Ukilima nani atakucheka wakati watoto wanalima? Ni kitu cha kawaida. Na kilimo ni kati kitu ambacho kinaleta fedha nyingi katika maeneo tofauti. Angalia kwa mfano Isaka katika Biblia. Isaka anaambiwa alibarikiwa kwa kilimo. Yeye alikuwa akilima mashamba katika sehemu mbalimbali, na akilima anavuna kipimo kimoja kwa 100. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukawa mkulima lakini hata asiyeshika jembe hivi. Hujawahi kushika jembe lakini watu wanakuita mkulima. Ukiwa na mipango mizuri, wakati wa kilimo umefika, wanakodisha mashamba, unakwenda unalipa fedha, unakodisha shamba.
Umefikia wakati wa kulima, wanalima kwa matrekta, unakwenda unalipia trekta, linalima shamba. Unaenda unaangalia shamba linavyoendelea. Umefika wakati wa kuotesha, wanaajiri vibarua, eka wanaotesha 15,000, 20 au 30, wanaotesha eka moja hiyo, unalipa vibarua, wanaotesha, unawasimamia pale. Mtu akikuuliza kwa mjini unafanya kazi gani, unaambia mimi ni mkulima. Bwana asifiwe sana. Unasema, unaambia mimi ni mkulima. Lakini jembe hujawahi kulishika. Ninachozungumzia, fanyeni kazi. Hata kilimo si kazi mbaya. Kilimo ni kizuri sana. Unafanya miezi mitatu, unavuna. Unaotesha mahindi miezi mitatu, unavuna. Unaotesha maharage miezi mitatu, unavuna. Kama mwaka umekubali, ndani ya miezi mitatu. Uweze ukaishi kwa shida kwa miezi mitatu, lakini baada ya miezi mitatu unavuna. Wakati wa kilimo msikae tu, mmekaa tu ili mradi unangoja labda miujiza. Wakati wa kilimo tafuta fedha, hata kama huna shamba. Unaweza kuwa huna shamba kama sisi hapa, hatuna maeneo ya kulima hapa, lakini wakati ule tafuta fedha. Baada ya hizo fedha kakodisha, hata kama ni eka 5 zishike, eka 10 zishike. Mwaka huu nimeamua kulima, lima ndani ya miezi mitatu. Wakati wa mavuno umefika, unavuna. Unapata mazao kwa ajili ya chakula, unapata mazao kwa ajili ya biashara, unapata fedha za akiba kwa ajili ya kulima tena mwakani. Bwana apewe sifa. Tunaweza tukahangaika tu kila siku, hakuna ajira, hakuna ajira, hakuna ajira, lakini watu tuna mashamba. Na wengine wenye mashamba sasa hata hawayatunzi. Hivi unajua hizi ndizi ukizilima kisasa, kimpangilio, kiutaratibu, eka nzima, eka mbili, ukaziotesha migomba vizuri, sio zigizaga tu ili mradi, kitaalamu vizuri, unakuja kuvuna ndizi za kutosha. Unaweka kenta linasimama hapo au lori inasimama hapo, inapakia ndizi inapeleka huko Dar es Salaam. Na kitu ambacho ni kizuri katika kilimo, kuna kilimo kingine ambacho watu hawakifanyi sana, ni kilimo ambacho unauza vitu pale shambani. Unalima kama ni ndizi zimezaa, inakuja gari pale, inanunua mikungu 35, 40, unawaachia, wanakata ile mikungu, wanaweka juu ya magari, wanaondoka, wanakupa keshi yako. Huko mbele wataenda kujua wao wenyewe. Wanafanya hivyo kwenye maharage pia, wanafanya hivyo kwenye mahindi pia, pamoja na kwamba si njia bora sana, kwa sababu wananunua kwa bei ya chini ili na wao wakauze bei za juu. Lakini kama husafirishi wewe, waweza ukauza kwao vile. Yaani kilimo kina uwezo wa kukutoa kabisa. Mtu ambaye anaweza kabezi katika kilimo anaweza kawa na kipato kikubwa hata mfanyakazi aliyeajiriwa kwa siku, kwa mwezi. Kabisa kabisa. Ndani ya miezi mitatu ukapata shida, ndani ya miezi mitatu ukateseka, ndani ya miezi mitatu ukalima, ndani ya miezi mitatu na kupalilia. Baada ya hapo unatoka kabisa. Kazi za mikono. Usikae ukasema sina kazi. Usikae ukasema nitafanya nini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kazi za mikono zitafanikiwa. Ibrahimu alikuwa mfanyakazi wa namna tofauti, alibarikiwa kwa njia tofauti. Isaka alikuwa ni mkulima. Yakobo ambaye nimekuambia habari zake muda mfupi, alikuwa mfugaji. Fugeni. Fugeni. Yale yale maeneo ya nyumba zenu, fugeni. Weka banda la kuku pale. Weka kuku pale. Wanaweza kukutoa. Wanaweza kabisa kabisa. Yakobo alikuwa mfugaji wa mbuzi na kondoo na vitu kama hivi. Na alifanikiwa. Alifanikiwa sana. Kuna faida ya tatu. Utamuita Bwana siku ya mateso na Bwana atasikia. Utamuita siku ya mateso na yeye atakuokoa. Zaburi ya 50 mstari wa 14. Nisomee. Huo mstari hebu nisomee. Usikie jinsi ulivyo. Utamuita siku ya mateso. Siku ya mateso ni ipi? Hatutaki siku za mateso zitokee kwenye maisha yetu. Wala sitamani, wala sikuombei kwamba siku ya mateso itokee kwenye maisha yako. Hapana. Hatutaki. Lakini zipo zinatokea. Kama zilitokea kwa Ayubu. Ayubu alikuwa amefanikiwa, amepata upenyo, amepata utajiri. Ayubu alikuwa na upenyo wa hali ya juu. Lakini zilitokea siku za mateso. Shadraka na Meshaki na Abednego walikuwa watu ambao wamefanikiwa kule Babeli, lakini siku za taabu za mateso zilitokea.
Ndiyo, Danieli pia alifanikiwa sana katika akiwa Babeli, lakini siku za mateso zilitokea. Sasa siku za mateso zinapotokea, nisomee
Zaburi 50 mstari wa 15.
14 na 15.
14 na 15. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru.
Mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Mtimizie aliye juu nadhiri zako. Hebu tuseme wote, mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Sauti haitoshi, tuongeze tena sauti.
Mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Ehe.
Ukaniite siku ya mateso.
Ukaniite siku ya mateso,
Nitakuokoa na wewe utanitukuza.
nitakuokoa na wewe utanitukuza. Haleluya. Haleluya. Angalia hili andiko. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tunadharau sana dhabihu za kushukuru. Tunadharau sana kutoa shuhuda. Tunadharau sana kumshukuru Mungu. Lakini angalia hapa, ukanishukuru, ukamtimizie Bwana nadhiri zako. Alichofanya Yona ambaye tumesoma habari zake juzi na hata leo nimekwambia. Yona alisema hivi, nitakushukuru mbele ya watu wote nikitoka hapa, lakini zaidi ya yote nitatimiza nadhiri zangu. Akatapikwa pwani. Angalia hapa, anasema hivi, umtolee Bwana dhabihu za kushukuru. Kushukuru ni kusema asante. Kushukuru ni kumwonyesha unamwamini. Kushukuru ni kumwonyesha ni yeye peke yake. Kushukuru ni kumwonyesha kwamba shetani alishindwa. Kushukuru ni kumwonyesha kwamba liko tumaini kwake peke yake. Unajua hata ukimpa mtu kitu halafu akapokea asiseme kitu akaondoka zake, unashindwa kuelewa amefurahi, hajafurahi, amekipenda, hajakipenda na chochote kile. Na ndio maana baadaye mtu anaweza akazunguka tena akamrudia tena akamwambia, vipi, jana nilikupa kitu fulani au asubuhi nimekupa kitu fulani lakini hujasema kitu. Anatafuta aone atasema nini. Ni kitu ambacho ni muhimu sana, atasema nini. Nakumbuka nimewahi kumpa mtu fulani kitu fulani cha thamani, ila yeye moyo wake ulijaa vitu vingine na mambo mengine. Kwa hiyo nilipokuwa nampa, nikampa kama kitu cha thamani, nikifikiri kwamba atajisikia, atasema hata asante na atajisikia kwamba ni kitu cha thamani. Ila alipopokea hakusema kitu, akaendeleza yale mambo yake aliyojaza moyo. Mimi nina hivi, kile hakukiongelea kabisa. Bwana asifiwe sana. Kuna mfano fulani uliwahi kutolewa wa mtu ambaye alikuwa ni mhitaji. Alikuwa amekodisha chumba cha kukaa, lakini alipokuwa amekodisha chumba cha kukaa hakuwa hata na stuli za kukaa wageni wala viti wala makochi wala chochote. Kwa hiyo akamwomba Mungu kwamba Mungu unisaidie ili niweze kupata stuli, mgeni akija apate pa kukaa. Kwa hiyo Mungu akafanya njia, akapata stuli. Alipopata stuli zile akaziweka pale ndani, pamependeza. Akamshukuru Mungu, akaenda na kanisa na akamwambia, jina la Bwana libarikiwe, namshukuru Mungu aliye hai, leo ninayo sadaka ya shukrani. Kwa kweli Mungu ameniwezesha, nyumba yangu ilikuwa haina kiti, lakini nimepata stuli. Sasa mbingu ikashangaa, stuli peke yake ndio mpaka useme hivyo, ndio mpaka ukamshukuru Mungu, ndio mpaka, yani stuli peke yake. Kwa hiyo akapewa viti. Alipopata viti akaja jamani, Mungu anatenda mambo makubwa kwenye maisha yangu na mambo, yani nimepata viti vya kukalia pale kwangu. Ukija sasa wala sio stuli tu utazikuta za kukalia, sasa utakuta viti, utakuta na viti kabisa, viti vya kawaida, viti vya mbao, sio makochi. Kwa hiyo mbingu ikashangaa, jamani hizi shukrani, yani, kwa sababu shukrani huwa zinaongeza vile vitu ambavyo vimepungua. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo akashukuru kwa sababu ya viti. Mbingu ikampa makochi. Akapata viti vya makochi. Bwana apewe sifa. Alipopata viti akasema, sasa wapendwa, ndio mjue kwamba Mungu ni wa ajabu, Mungu anayetenda. Yani kwa kweli pale kwangu ukija, yani yale makochi ukikaa hivi unatamani kulala hapo na kusinzia. Yani makochi ya uhakika Bwana amenipa. Sasa mbingu ilipoona hivyo Ikampa masofa sasa. Bwana apewe sifa. Ninachotaka kuonyesha nini? Unaposhukuru kuna vitu vinatokea katika ulimwengu wa kiroho. Mara nyingi shukrani, hata ukienda popote, jifunze kushukuru, jifunze kusema asante, jifunze kuambia wale ambao wametenda kitu kwako asante. Sasa fanya hivyo kwa Mungu, lakini sio hivyo tu kwa Mungu, pia toa nadhiri. Anasema ukishafanya hivyo mshukuru, alafu toa, timiza nadhiri zako. Anasema hivi, utamwita siku ya mateso, utamwita siku ya taabu, yeye atakuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Okay, kwa hiyo sawa. Kwanza nimekuambia Mungu atasikia sauti yako unapoomba. Pili, nimekuambia kazi za mikono yako zitafanikiwa, malengo yako yatatimia. Lakini tatu, utamwita siku ya mateso na yeye atakuokoa. Nne, roho za uharibifu, au unaweza ukatumia lugha nyingine, asiyefaa hatapita kwako. Roho za uharibifu hazitapita kwako. Kuna kitabu kinaitwa Nahumu sura ya kwanza mstari wa 5. Andikeni. Nahumu 1 mstari wa 15, samahani. Nahumu 1:15. Hapo mahali ukifika patasema hivi: toeni kafara, toeni sadaka za kushukuru, toeni sadaka zenu ziteketezwe mbele za Bwana, na pia toeni nadhiri zenu na mambo mengine, kwa sababu asiyefaa kitu hatapita kwenu, mharibifu hatapita kwenu. Lakini ni baada ya kutoa dhabihu za shukrani, lakini baada ya kutimiza nadhiri ambazo Bwana umeweka mbele za Bwana. Baada ya kutimiza, anasema asiyefaa hatapita. Nahumu 1:15.
Tasoma Nahumu 1 mstari wa 15. Tazama, juu ya milima iko miguu yake, aletaye habari njema, atangazaye amani.
Ndiyo. Ndiyo.
Zishike sikukuu zako, e Yuda, uziondoe nadhiri zako, kwa maana yule asiyefaa kitu hatapita kati yako tena kamwe, amekwisha kukatiliwa mbali.
Ndiyo. Angalia, zishike sikukuu zako, ziondoe nadhiri zako, kwa maana yule asiyefaa kitu hatapita tena juu yako, hatapita tena kwako, hatapita tena katikati yako. Hii ni faida ambayo ni kubwa kabisa na imejitosheleza sana. Kwa ajili ya muda tu, wakati mwingine kuna roho ambazo ni za uharibifu, na hizo roho katika hali ya kawaida huwezi kupambana nazo katika mazingira ya kawaida. Na ndio maana unaweza kukuta umewahi kujiuliza ni kwa nini kuna watu, kuna mambo mengi ambayo yanakwama katika maisha yao. Kuna vitu ambavyo vinakwama katika maisha yao. Ukiona kitu kinakwama katika maisha, tumia dhabihu hizi za nadhiri, ni za kipekee sana. Unaona? Kwa hiyo kuna faida ya tano na ya mwisho. Nadhiri inakupa kibali mbele za Mungu, lakini pia inakupa kibali mbele za watu. Tutaandika tu hilo andiko, hata lisoma. Mambo ya Walawi 22:18 mpaka 19. Mambo ya Walawi sura 22 mstari wa 18 mpaka wa 19. Kuna kibali mbele za Mungu, lakini kuna kibali mbele za watu. Kibali ni cha muhimu sana katika kila eneo la maisha yetu. Kibali ni cha muhimu. Na kuna jambo jema ambalo unaweza kwa aina moja ama nyingine ukataka kulianzisha, lakini likawa linakwama kwa sababu umekosa tu kibali. Kibali ni cha muhimu, kinapatikana kwa kutimiza nadhiri, kuweka nadhiri na kuziondoa pia. Kibali kinapatikana. Nimalize kwa kusema hivi, nadhiri ndiyo njia bora zaidi ya kukwamua katika mambo ambayo umeyaombea lakini bado hujapokea majibu. Nadhiri ndiyo njia bora zaidi ya kukukwamua katika mambo ambayo umeyaombea lakini hujapata majibu.
Haimaanishi hujaomba, hapana, umeyaombea lakini hujapata majibu. Nadhiri ndiyo njia bora zaidi ya kukwamua na kukutoa katika hilo tatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe.